The Lord.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tuifurahie.
Hallelujah.
Haleluya.
He woke us up this morning
Ametuamsha asubuhi ya leo tukiwa na akili timamu
in our right mind with the activities of our limbs.
na tukitumia viungo vyetu sawasawa kutumikia
Hallelujah. With the promise of eternal life.
ahadi ya uzima wa milele,
Being filled with the Holy Ghost.
tukiwa tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boki Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. Glad to be in your presence one more time.
Tunanyenyekea kuwa mbele yenu mara nyingine.
Glad to be in the Lord's service one more time.
Tunanyenyekea kuweza kutumika katika shamba la Bwana mara nyingine tena.
Thank you, Jesus. We're going to open up with prayer. Men should always pray and not faint.
Tutafungua kwa maombi kama Bwana alivyosema tuombe muda wote bila kuchoka.
If you have a problem, if there's a situation, take it to the Lord in prayer.
Kama una tatizo lolote lipeleke mbele za Bwana kwa maombi, katika maombi.
Amen. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Evangelist Sims, will you lead us to the throne of grace?
Haleluya, tuombe.
Thank you, Jesus.
Mtakatifu Baba Mtakatifu, tunanyenyekea mbele zako kuwa na nafasi hii tena Jumapili hii ya leo.
Yes, Lord.
Bwana, tunasema asante, wewe ndio unayetoa vifaa na njia na namna, na uliyeweka neno ndani ya mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kusema na watu wako, na pia ukasema nasi Bwana.
Hallelujah. Bless us, God. Bless your people, God. Bless all those at the hearing of your word. Oh, Lord, we come to do thy will, O God.
Tunanyenyekea Bwana tukiomba ukatusamehe mawazo, maneno na matendo, tusamehe na kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu.
Order our steps, God, in your word, that sin have no dominion over us. In the name of Jesus. Bless all the hearers, God.
Tunafunika mahali pa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, vifaa vyote Bwana, haleluya, viungo vyetu vyote Bwana, akili zetu Bwana, haleluya.
If there be any sick among us, God, touch, heal, and deliver. In the mighty name of Jesus.
Sasa hivi Bwana tunakutumikia wewe kwa neno hili, kwa assignment hii Bwana Mungu, ukainuke ukaseme kupitia sisi, na sisi Bwana ubinadamu ukatulie, ukikusubiria kusikia kutoka kwako, katika jina Yesu.
Oh, Lord, at the hearing of your word, that someone would, hallelujah, will harden not their heart. Be filled with the Holy Ghost. Be baptized in your precious name, Lord.
Mioyo ya watu ikapokea neno hili Bwana, mioyo yao ikawa ni udongo wa rutuba, wakapokea ujumbe uliodhamiria sawa sana safari yao wanayotembea na wewe, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Do it for your name's sake, God, that you may be glorified. Do it for your name's sake, God, that someone might be saved. For these blessings we ask in the mighty name of Jesus. And for Jesus' sake we say, amen and amen.
Haleluya.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, saints.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watakatifu.
Hallelujah. Today's title, today's lesson, hallelujah,
Somo la leo, kichwa cha habari,
be a peacemaker.
tuwe tunaoleta amani.
Be a peacemaker.
Tuwe tunaoleta amani.
And if you would turn your Bibles to St. Matthew's
Tukienda Mathayo
5:19.
5 mstari wa 9.
Correction, 5:9.
Mstari wa 9.
5:9. And it said, blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God.
Haleluya.
Read that in Swahili.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
During this time, Jesus had went up, sat on the mountain, and the word of God said he had taught them.
Yaani tunaambiwa hapa Bwana Yesu alienda akakaa chini ya mlima ule na kuwafundisha.
And being a peacemaker, we have to be an example of God's will and his way.
Na katika kuwa wapatanishi tunakuwa kielelezo cha nia na mpango wa Mungu kwa maisha yetu ya mwanadamu.
We have to be an example of God's word.
Inabidi tuwe tunaonesha mfano wa neno la Mungu, kulitii neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus had opened his mouth and he said, blessed are the poor, for they shall, hallelujah, theirs is the kingdom of God.
Tunaona alisema hata, did you say blessed are the poor or the peacemakers?
Hallelujah. Blessed, hallelujah. Blessed are the poor in spirit.
I see.
The poor in spirit, for theirs is the kingdom of God.
Aha, mstari wa 3 unasema heri walio masikini katika roho. Samahani, nitarudia. Heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
And being a peacemaker, there are so many that are crying about various situations in their life. Say that, please.
Katika kuwa mpatanishi, kuna wengi ambao wanasononeka sana katika mambo mengi katika maisha yao.
Jesus said, blessed are they that mourn, for they shall be comforted.
Hata Bwana Yesu alisema heri wale wanaohuzunika, kwa maana watapewa faraja.
Blessed are the meek, for they shall inherit the kingdom of, inherit the earth.
Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi.
Blessed are they that hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Amen. God had opened his mouth and he was teaching them, but at the same time, he was speaking peace unto their spirit.
Thank you, Lord.
Haleluya. Bwana alikuwa akizungumza amani katika mioyo yao,
He was speaking peace unto their heart.
akizungumza mioyo katika roho zao.
There's a troubling situation. There's a situation may arise. You may be there. Hallelujah. You could speak a word of comfort, a word of peace.
Utaona kuna tatizo au hali ambayo ina utatanishi, wewe unaweza ukaleta amani katika hali ile.
Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy.
Tumeambiwa heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Number 8, blessed are the poor in heart, for they shall see God.
Tumeambiwa heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Blessed, hallelujah, I'm going to read, blessed are the poor, the peacemakers. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God.
Tumeambiwa heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
See, hallelujah, and being a peacemaker, you're a child of God.
Unapokuwa mpatanishi, wewe unakuwa ni mtoto wa Mungu.
Remember, we represent God. We are the children of God.
Kumbuka tunamwakilisha Mungu, sisi ni watoto wa Mungu.
And we serve a God of peace.
Tunamtumikia Mungu wa amani.
Number 10, blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs shall be the kingdom of heaven.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
When you witness for God, when you take up for God, when you bless God, when people curse God, God said, your heaven is your home.
Mungu amesema, yani watu wakikulaumu, wakikukejeli, wakikusema vibaya, na wewe kwa sababu tu unajitahidi kusimama na kumtumikia Mungu, wewe usiwe na wasiwasi, ufalme wa mbinguni ni wa kwako.
The Lord said, blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and ye shall say all manner of evil against you falsely for my name's sake.
Amesema heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
I want you to continue and also continue here.
Taendelea. Haleluya. Nitaendelea.
Thank you, Jesus.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hili ni neno la Mungu. Nitasoma kwa Kiingereza. Inasema, blessed are ye when men shall revile you and persecute you and shall say all manner of evil against you falsely for my sake. Rejoice, verse 12, and be exceeding glad, for great is your reward in heaven. For so persecuted they the prophets which were before you. Hallelujah. Nitaendelea kusoma. I'll continue to read Colossians 1:20. Whereas we have the message of today, to be peacemakers. We are to be peacemakers. Sisi tunapaswa kuleta amani katika hali yoyote, ili tulete amani. Kwa hiyo katika mstari unaofuata tutasoma Wakolosai 1 mstari wa 20. Praise the Lord.
Praise the Lord. Amen.
Praise the Lord.
And Colossians 1:20.
Yes.
And having, hallelujah, and having made peace through the blood of his cross, by him to reconcile all things unto himself. By him I say, whether they be of things of the earth or things of heaven.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
You know, he is making peace through the blood of his cross. Hallelujah. You know, his passion. Hallelujah. God had, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe upon him shall not perish but have everlasting life.
Sorry.
He making peace, hallelujah, through his blood, the sacrifice that he made for our sins.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Inasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni.
Making a way.
Tengeneza njia.
Where we were nigh because of sin, God had reconciled, brought us together, brought us back. Hallelujah. That made a way for us to have, hallelujah, fellowship with him.
Mungu yani ametengeneza njia kutupatanisha kuwa na ushirika naye.
Amen. As the people of God, he made a way.
Amina. Kama watu wa Mungu ametengeneza njia.
Hallelujah. And all things unto himself, by himself.
Yaani mambo yote Kwa njia yake.
Amen. So in the Beatitudes, verse 11, it said, blessed are ye that are reviled, those that have been persecuted for his name's sake. People say all men are evil against him, false or against you falsely for his name's sake.
Right.
God said you're blessed.
Mungu amesema mtakaposhutumiwa na kusemewa maneno mengi yasiyofaa, nyinyi mmebarikiwa. Kuwa na amani.
And verse 12, Matthew 5:12, I love this one as well.
Endelea na Yesu.
It said, the Lord said, rejoice.
Tumeambiwa hapa mstari wa 12, furahini na kushangilia.
Be glad. Rejoice when they do these things to you, because, hallelujah, and be exceedingly glad. Be glad, because in all these Beatitudes, these blessings of you, your attributes of what you show as a peacemaker, and the love that you show, hallelujah, through your persecution, through, hallelujah, your trials and your tribulations.
Yeah.
God said, rejoice and be exceedingly glad.
Unaambiwa furahi. Furahi, uwe na amani, endelea kumtumikia Yesu.
For great is your reward in heaven.
Kwa maana thawabu yako ni kubwa mbinguni.
For so persecuted the prophets which were before.
Maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yetu sisi hapa.
There's nothing new under the sun.
Hamna kipya duniani.
A lot of us are going through persecution today.
Wengi wetu tunapitia mambo hayo siku ya leo.
The Lord said, I send you, hallelujah, as sheep among wolves.
Mungu anasema ametutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Amen.
Amen.
He said these things will come. He said these trials and these tribulations are going to come. But he said, be of good cheer, I've overcome the world.
Tumeambiwa majaribu haya yatakuja, lakini tuwe na furaha maana Bwana Yesu ametushindia ulimwengu.
Amen. And if God be for you, who could be against you?
Na Mungu akiwa upande wetu, naye atakuwa kinyume na sisi.
Thank you, Jesus. You know, a peacemaker must be earned.
Yaani peace.
Well, I'm going to say peace must be earned and given from God to make or create tranquility, quietness, peace, stillness, calm, encouragement, and freedom from
Disturbance.
disturbance and interference. Now, I want to say that again. Peace must be earned, okay?
Yeah.
Given from God to make or create tranquility, which is peace. Now, I want you to say that in Swahili, please.
Ndiyo. Yaani amani huwa inabidi uistahili. Amani huwa inatafutwa. Amani huwa inafanyiwa kazi. Huwa inatoka kwa Mungu ili upewe amani, upewe utulivu, upewe tumaini, upewe uhuru bila usumbufu wowote wala mahangaiko yoyote.
Now, we understand that the Lord said, my peace I give to you, my peace I leave with you. And he said, freely given, freely receive it. Amen.
Unaona, Yesu alituambia amani anatuachia bure.
But I'm going to prove that peace is earned.
Lakini hata somo la leo anataka kutufundisha na kutupa moyo kwamba amani huwa inatafutwa, huwa inatengenezwa.
If you look at the natural definition of earned, and it says money obtained in return for labor or services.
Yaani ukiona kwenye maelekezo ya kawaida ku earn, yani ni kama vile kupata mshahara, kupata thawabu, kupata kipato. Kipato ni kama pesa ambayo unapata baada ya kufanya kazi au baada ya kutoa huduma fulani.
A natural wage for some work or something that you've done, some labor that you've done for a wage.
Yes.
Now, the spiritual aspect of earning or of earned, it is to require or deserve by one's effects or actions.
Hallelujah. Kipato cha kiroho.
Listen to me say that again. To require or deserve by one's efforts or effects, your efforts or your actions, to be a peacemaker, to make peace for God.
Efforts. Yes, yes. Yes. Yes.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho, katika kiroho, unakuta unapata ile amani au mapato ya kiroho inatokana na juhudi za mtu na matendo ya mtu.
Now, the peace that God has given to us, He's given to us through his Holy Spirit.
Amani tuliyopewa na Yesu ni ya kupitia Roho wake Mtakatifu.
He's given to us through the Holy Ghost.
Ametupatia kupitia Roho Mtakatifu
And then when he gave it to us, he gave it to us with instruction, a pattern of instruction.
na ametupatia na maelekezo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For the Holy Ghost will lead us and guide us in all truth.
Tunaambiwa Roho wa Mungu atatuongoza katika kweli yote.
So the pattern of instruction, hallelujah, as he gave to Moses. And that pattern of peace from God. God told Moses to speak unto the children of Israel, to bring an offering for his tabernacle. Say that in Swahili.
Haleluya. Kwa mfano Musa alipompa Bwana Mungu alipompa maelekezo Musa kuambia wana wa Israeli kwamba walete sadaka na kafara katika ile sanduku lake la agano,
God described what type of offering they should bring for his house.
aliwaelezea kinaga ubaga kabisa ni aina gani ya kafara na sadaka anataka.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Instructions of these instructions, these patterns, what God required of his people concerning his tabernacle, concerning his house, hallelujah, concerning the Ark of the Covenant, the mercy seat, hallelujah, the table of showbread, and the golden lampstand.
Yaani tunaona alitoa maelekezo kila kipengele, jinsi kile sanduku litengenezwe vipi, vito gani, haleluya, kila eneo.
Please write down these scriptures in which we have, the Word of God said, prove how Christ is in you, lest you be prove all things. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate. We like for you to write down these scriptures for study.
Tunaomba uandike maandiko haya tunayotumia, baadaye uje ujisomee mwenyewe unaposoma neno la Mungu,
We like for you to review these scriptures in which we give you to see that what we're telling you is the word of the Lord. It is true.
ili kuhakikisha tunachokwambia ni kweli, ni sawasawa na maneno ya Mungu anavyosema.
Praise the Lord. Let us move.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us turn our Bibles, hallelujah, to Exodus, hallelujah, 25 and 7.
Tuende kitabu cha Kutoka 25 sura mstari wa 7.
All right, read the 7th verse, please.
Na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kifuani.
Okay, ox stones and stones to be set in the ephod and in the breastplate. These stones that the priests wore, representing the 12 tribes of Israel. God is giving instruction. If you, in your leisure time, read the complete chapter of the 25th chapter of Exodus for what God had requested of the children of Israel to bring as a sacrifice for his house, and what was hallelujah, what he will receive, hallelujah, as an offering, as a blessing.
Yaani kwa wale ambao wanatufuatilia kusoma neno la Mungu kama ambavyo tunafundisha soma neno la Mungu asubuhi na jioni. Hebu weka kwenye listi yako, soma Kutoka 25 yote.
Amen. Read 8, please.
Mstari wa 8 unasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
And he told Moses, he said, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them. Read 9, please.
Amen. 9 inasema, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya, samahani.
According to all that I show thee, after the pattern of the tabernacle and the pattern of all the instruments thereof, even so shall ye make it.
Nao na wafanye sanduku la mti wa mshita, urefu wake na iwe, you reading 9?
Number 9, please.
9, I'm sorry. Samahani, ninasoma 10 badala ya 9. 9 inasema, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya.
25 and 40, read that, please.
Mstari wa 40 unasema, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulivyoonyeshwa mlimani.
Amen. And Exodus 25 and 40. And the Lord said, and look that you make them after their pattern, which was shown to thee in the mount. Remember, Moses also went up on the mount 40 days before the Lord, ministering unto the Lord.
Right. Right.
So, and he came down with the Ten Commandments as well. But nevertheless, what I shown thee also that was in the mount. God has given instruction concerning the Ark of the Covenant, concerning his tabernacle, what colors he wants, what type of gold, what type of silver. He is being particular about how his house should be. Hallelujah. Amen. And the sacrifices in which the people should make, and the sanctuary in which they should build. So God has given a pattern of how things should be. He's also given us a pattern and teaching us. He's not only given a pattern, but he's teaching us of his will and his way concerning being a peacemaker.
Kwa hiyo jinsi ambavyo Mungu aliweka vielekezo hata kwenye maeneo, yani sehemu ndogo ndogo kabisa, kila kipengele, jinsi nyumba yake iwe ya kwenda kumwabudu na sanduku la agano.
Yeah. Thank you, Jesus.
Vivyo hivyo ametupa jinsi ya kutunza, kutengeneza, kuleta amani.
Amen. So here I'm praying that you understand what I'm saying, the examples that I'm giving about being a peacemaker. That is something to be earned,
Yaani hapa anajaribu kukuelewesha kwamba kuleta amani kuna matendo, kuna vitu fulani inabidi utimize ambavyo Mungu ametupatia.
given of God. Not everybody can be a peacemaker, but to be a peacemaker, you will be a child of God.
Yaani sio kila mtu anaelewa hicho kipengele na anajua jinsi ya kuleta amani, ila ukiweza kuleta amani wewe ni mwana wa Mungu.
Because I told you earlier, God, we are led by the Holy Ghost.
Kama alivyosema hapo mapema, tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Turn your Bibles to John 14:26.
Twende Yohana 14 mstari wa 26.
Praise the Lord. But the Holy Ghost, which, hallelujah, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you.
Right. Right.
I want to read 27 too, and then you can read both.
Lakini 27. Okay.
Peace I leave with you, my peace I give unto you.
Yes.
Not as the world giveth, give I unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Amen. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
The Holy Ghost, the Father will send in my name, will teach you all things
Yaani alisema Roho Mtakatifu atatufundisha kweli yote,
and bring all things to your remembrance.
atatukumbusha yote.
Huh?
Haleluya.
It's coming from God. Hallelujah.
Inatoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
It's hallelujah. He's going to give you a pattern, hallelujah, of those things in which you need, hallelujah, to that bring forth the gifts and attributes of a saint.
Atakupa maelekezo jinsi gani yale vipaji na zile karama za mtakatifu zinazopaswa kuwa kuwa mleta amani.
To be a peacemaker. Whatsoever I have said unto you, the Lord said.
Chochote Bwana alisema, chochote alichotuambia inabidi tutimize.
Oh, hallelujah. The Lord said, peace I leave with you.
Amesema ametuachia amani.
He's given us peace.
Katuachia amani.
He's given us a pattern.
Katupa mpangilio.
He's given us his spirit.
Katupa roho wake.
We have the spirit of love, which is shed abroad in our hearts.
Tuna roho wa upendo ambao unakuwa moyoni mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have Christ.
Tunaye Kristo.
God is love.
Mungu ni upendo.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, my peace I leave with you. My peace I give to you.
Anasema amani yake anatupatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Not as the world giveth,
Sio kama ulimwengu unavyotoa,
give I unto you.
jinsi anavyotupatia.
Amen. And then the Lord is, here it is when he's speaking to our hearts by saying, let not your heart be troubled, neither let it be afraid.
Amen. Anasema mioyo yetu isisumbuke, isitahayari, isikose amani, usiogope.
When you have someone that experiences hopelessness,
Ukiona mtu ambaye anakosa tumaini,
helplessness,
yani anaona hana tegemeo lolote,
being depressed,
Anakuwa na msongo wa mawazo, Mwili wao labda unasumbuka na magonjwa.
Being sick and ill in their body. Always speak life.
Wakati wote ule mzungumzie uhai, mtamkie uhai,
Hallelujah. Hallelujah. Speak life to that situation.
tamka uhai katika ile hali,
Speak hope to that situation.
tamka tumaini katika ile hali,
Speak joy to that situation.
zungumza furaha katika ile hali,
Hallelujah. And be a peacemaker.
na kuwa mleta amani.
Hallelujah.
Haleluya.
For preach Jesus.
Mhubiri Kristo,
Preach the gospel.
hubiri Injili.
Preach the gospel is the good news. Hallelujah.
Yaani Injili ni habari njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Give them Jesus.
Mpe Yesu, mpatie Yesu.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Isaiah 9:6. Isaiah
Kitabu cha Isaya 9, Isaya.
9:6.
Isaya.
For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, Jesus, the Prince of Peace.
Yes. Amen. Amen. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Hallelujah. Isaiah 9:7. Of the increase of his government and peace.
Isaya.
Isaiah, hallelujah.
9.
Of the increase of his government and peace, there shall be no end upon the throne of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth ever forevermore.
Amen.
The zeal of the Lord of hosts will perform it.
Amen. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Haleluya. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakayoyatenda hayo.
God leave us with peace. God is, repeat that. God has left us with peace.
Mungu ametuachia amani.
God has given us peace.
Mungu ametupatia amani.
His government is of peace.
Yaani serikali yake ni amani.
And that peace has no end.
Na yani amani hiyo huwa haitakuwa na mwisho hata siku moja.
The peace in which God has given us is established through his word.
Yaani amani ambayo Mungu Yesu anatuachia yani imekamilika, iko ya milele.
The zeal of the Lord of hosts will perform it. God will do it.
Mungu yeye mwenyewe atatekeleza.
Thank you, Jesus.
Anajua jinsi atakavyotekeleza.
So, in speaking life, we're speaking peace and making peace. We are known as and seen as the children of God.
Kwa kuleta amani na kutamka amani tunaitwa watoto wa Mungu.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
People see your anointing.
Watu wanaona upako wako.
People, you walk into a room and they not only see your anointing, they feel the anointing.
Unaingia kwenye chumba, unafika mahali, sio tu watu wataona ule upako, watauhisi ule upako.
And then being a child of God, you're not speaking of your own, but you're saying, thus says the Lord, and you're bringing peace.
Na kuwa mtoto wa Mungu unasema asema Bwana, unaleta amani.
Hallelujah. Be a peacemaker.
Kuwa mleta amani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's turn our Bibles to Romans 14 and 17.
Hebu tuende kwenye Warumi 14:17.
Thank you, Jesus. And I want you to read that.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Let me read that again.
Amen.
For the kingdom of God is not meat or drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Amen.
Amen. The kingdom of God.
Amen.
Hallelujah. Don't you want to go?
Amen. Ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Je, haupendi kwenda kwenye ufalme wa mbinguni?
Peace and joy
Amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
of the Holy Ghost, of God's Holy Spirit.
Yaani Roho wa Mungu.
That's what God left us.
Ndiyo ambayo tumeachiwa na Mungu.
Those are the promises of those that have been redeemed.
Hizo ni ahadi za wale waliokombolewa.
Hallelujah. Those are the promises of God.
Haleluya. Ndiyo ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
Read Romans 14 and 19, please.
Mstari wa 19, Warumi 14. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana.
Romans 14, verse 19, it says, so the man of God said, let us therefore follow after the things which make peace. Let's do those things that make peace.
Excuse me.
Amen. Those things that bring some, hallelujah, that bring not only a calm, caution, encouragement, joy, love, that do those things that edify. Do those things that's going to bring about peace, that's going to bring about a positive change. Hallelujah.
Lete mambo, fanya mambo ambayo yanaleta mabadiliko, mambo ambayo ni chanya,
And things wherewith one may edify one another. Amen. Things where we're going to lift up one another when we speak those words of peace.
mambo ambayo tutajengana tukiongea yale mambo ya amani.
And not just speaking those words in peace, do not just to be a hearer of the word, but to be a doer. You know, in word and in deed, the Bible says.
Tunasikia na kutii lile neno katika maneno na matendo.
Amen. Faith without works is dead. I'll show you my faith by my works. Hallelujah.
Imani bila matendo inakuwa imekufa.
Again, as the body without the spirit is dead, faith without dead works is dead also.
Jinsi ambavyo mwili ambao hauna roho unakuwa umekufa, vile vile imani bila matendo inakuwa haiko hai.
Hebrews 12, verse 14.
Waebrania 12 mstari wa 14.
I want you to read that, please.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. You need to be a peacemaker to see God.
Inabidi uwe mpatanishi kumwona Mungu
Amen. And it says, and holiness.
na utakatifu, viwili vinaenda pamoja.
Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Because when you be a peacemaker, you're showing the love of God.
Kwa sababu unapokuwa mpatanishi unaonesha upendo wa Mungu.
Jesus said you should be called the children of God by being a peacemaker. You represent Jesus.
Yaani tunamwakilisha Yesu. Kwa hiyo tukiwa wapatanishi waleta amani, tunamwakilisha Kristo.
And if you represent Jesus as he is, you are to be also.
Na kama ambavyo unamwakilisha Kristo, na sisi tunapaswa kuwa kama vile alivyo.
Apostle Paul gave an example when he said, follow me as I follow Christ.
Kama ambavyo mtumishi Paulo alisema wamfuate yeye kama ambavyo anamfuata Kristo.
Those things that are written, those things that are written, those things that you've learned, the traditions of which you were taught, how to follow after that. Hallelujah.
Anaambiwa yale mambo aliyofundishwa wayafate hayo, na wale waweze kuishi, waishi milele.
And live. Thank you, Jesus.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Follow peace with all men. Not just some, but all.
Lete amani na watu wote, sio baadhi, watu wote.
Not all men love you.
Sio watu wote watakupenda.
You got your haters, you got your enemies.
Utakuwa una watu ambao hawakuthamini, hawakupendi tu.
But Jesus said, love your enemies.
Lakini Yesu amesema tuwapende adui zetu.
Pray for your enemies.
Waombee adui zako.
Feed your enemies.
Walishe adui zako.
Amen.
Amen.
And he will, and what they do, he will heap coals of fire on their head.
Ni sasa unamwekea mkaa la moto kichwani mwake.
He will contend with them that should trouble you, for it's a righteous thing to do so.
Atapambana na wale wanaokusumbua. Yaani ni mpango wake kabisa, ameshasema atapambana na wanaokusumbua.
You may smite me, Paul said to the high priest, but God is going to smack you.
Paulo alimwambia yule kuhani mkuu, unanipiga kofi mimi, lakini Mungu ndiye atakayekupiga.
God has given us power over the devil.
Mungu ametupa uwezo juu ya shetani.
He said, resist the equally divided word of truth. He said also resist the devil and he'll flee.
Tumeambiwa tumkimbie shetani naye atatukimbia.
Amen.
Amen.
Rebuke them sharply. Rebuke people sharply that they be sound in the faith.
Yaani watu wakikosea warekebishe kwa kumaanisha, kwa ukali, ili wasipotee.
Let no man speak evil of your good. Let no man despise thy youth.
Watu wasidharau ujana wako na kazi yako.
But it's a time and place for everything.
Lakini kila kitu na wakati wake.
It was a time that Jesus didn't say a mumbling word, and they marveled because he didn't say anything.
Kuna wakati Yesu aliamua kutokusema chochote, hakujibu chochote.
What's there to say when you already been told?
Walishangaa.
Ni nini cha kusema wakati walikuwa aliona nini cha kusema wakati wameshaambiwa.
Some people ask you a question about their situation, but they already got answers. They already made answers in their own mind as to what they're going to do.
Kuna wengine atakuuliza swali jambo fulani, lakini tayari wana majibu, wanajua wanachotaka kufanya,
And you're not smart enough, you're not wise enough, you're not holy enough to discern, to understand that.
na wanategemea kwamba wewe utakuwa hujagundua hicho ambacho.
But in all the foolishness and all the games that people play, hallelujah, what you discern through the Holy Ghost, we can still be peacemakers.
Lakini pamoja na yote tunatakiwa tutunze amani.
A soft voice turns away wrath.
Yaani jibu la upole linaepusha hasira.
Amen.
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 And the Bible says even if a fool holds his peace, it's considered being wise.
Neno la Mungu linasema hata mtu ambaye hana hekima wala ni mjinga akinyamaza anaonekana hekima.
Hallelujah. So you have to discern these things. You spiritually discern these things.
Inabidi upambanue katika kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Proverbs 16:7.
Mithali 16:7.
I'm going to read it. When a man's ways please the Lord,
Njia za mtu zikimpendeza Bwana,
he makes even his enemies to be at peace with him.
hata adui zake huwapatanisha nao.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
People on the job or supervisor on the job or somebody in the street or somebody, you just preaching the word and somebody tried to rail on you. When you are standing for the Lord, when your ways are pleasing to God, if you're walking in the path of righteousness, you living holy in a sanctified life and being a witness for God, He will make your enemies your footstool.
Utakuta hata kama ni kazini au mahali popote, utakuta tu Mungu anakuletea amani na wale ambao hawakutakii mema.
Thank you, Jesus. They may come one way, but God will scatter them seven ways.
Wanaweza kaja njia moja, Mungu atawasambaratisha njia saba.
They will be utterly cast down.
Yaani watashushwa tu chini.
God is mad with the wicked every day.
Neno la Mungu linasema Mungu huwa ana hasira na waovu kila siku.
But we do those things which are pleasing in His sight.
Tunajitahidi kufanya yale mambo yanayompendeza mbele ya macho yake.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
James 3, verse 18.
Yakobo 3:18
I'll read it. And the fruits of righteousness are sown in peace of them that make peace.
inasema, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Thank you, Lord. Amen. The fruits of righteousness. Peace, love, joy, meekness, long-suffering. Hallelujah.
Haleluya.
The gifts of God. Hallelujah.
Matunda yale ya Roho Mtakatifu
They're going to come forth when you be a peacemaker.
yatakuja kwa urahisi unapokuwa wewe ni mtunza amani.
Hallelujah. And your experiences and those things that you've experienced that weren't so good, that were painful and that hurt you mentally and physically.
Haleluya.
God had brought you out. God had forgave you of, and you're able to share a testimony with somebody to encourage them, to strengthen them in the Lord.
Yaani pale yale magumu uliyopitia na ukaweza kuvuka, unakuwa unaweza kushuhudia na kuwapa moyo watu wengine.
Hallelujah. Amen. Be a peacemaker.
Kuwa mleta amani.
Hallelujah. The fruits of righteousness are sown in peace. They're given these gifts, hallelujah, these attributes that you have that God has put in you. Hallelujah. They're sown in peace. They're put in you in peace. Hallelujah. And hallelujah. And peace and of them that make peace. And see, and those that want to be a peacemaker and make peace, if you don't have those fruits of righteousness, God will give it to you because of the mere fact that you want to be a child of God.
Oh God.
Hallelujah.
Utajikuta hata kama yale matunda ya Roho Mtakatifu umepungukiwa, ukiwa unajitahidi kuleta amani, utakuta tu Mungu anakuongezea yale matunda, zile karama za Roho Mtakatifu.
See, you're wanting to be a peacemaker.
Unataka kuwa mtunza amani,
You are making the effort to be a peacemaker.
unatengeneza njia ya kuwa mleta amani.
God is going to give to you, hallelujah, the fruit of righteousness, and He's going to put it in you.
Mungu atakupatia, nitakuwekea ndani yako,
He's going to give it to you because you've earned it. Hallelujah.
kupatia kwa sababu umestahili.
You earned the respect of a child of God.
Haleluya. Umestahili kuitwa mwana wa Mungu.
You're walking as a child of God.
Unatembea kama mtoto wa Mungu.
Hallelujah. You represent Christ. Hallelujah.
Unamwakilisha Kristu sawa sawa.
Lord, shall we send fire from heaven and burn these people up? They're not walking with us. They're not, he's over healing in your name. He said, leave them alone.
Yaani walisema tuwalitie moto waunguze, maanake hawako na sisi, wanatibu kwa jina lako.
They can't speak evil of me.
Amesema hawezi kunitamkia mabaya.
If they're not against me, they for me.
Kama hawako kinyume na mimi, wako upande wangu.
Hallelujah. They're being a peacemaker.
Wanaleta amani.
They want to do it as unto the Lord.
Wanataka kuleta amani katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
If they're not against me, they're for me.
Kama hawako kinyume na mimi, wako upande wangu.
Let them be a peacemaker.
Waache walete amani.
Let them give God glory.
Waache wampe Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And here it is, as an example of making peace to win a soul in 8th chapter of Acts. Let's go to the 8th chapter of Acts,
Matendo ya Mitume 8
verse 34 through verses 39.
mstari wa 34 mpaka 38.
Write that down. And I want you to interpret what I'm saying instead of reading all the verses.
Yes. Okay.
And at the time, it was a eunuch, hallelujah. He was in a carriage, and he was reading the book of the 53rd chapter of Isaiah.
Wakati ule kulikuwa kuna towashi akisoma kitabu cha Isaya 53.
And in reading it, he did not understand. And the Spirit of the Lord had drew Philip to the eunuch, and he asked him, do you understand what you're reading?
Wakati ule alikuwa anaonekana kama haelewi anachokisoma, na Roho wa Mungu alimpeleka Filipo kwake kumuuliza, je, unaelewa unachokisoma?
And he said, well, how will I know unless some man show me?
Akasema, nitaelewa vipi iwapo mtu atanielekeza?
And hallelujah.
Anafupisha kuliko kusoma mstari.
And the eunuch answered Philip, and he said unto, you know, when he spoke to him, he began to preach Jesus to him. Philip opened his mouth, the Bible said, and began to, at the beginning, he had, where the scriptures where he was reading, he preached unto him Jesus. This is what the Bible said, that he preached unto him Jesus.
Yes.
That's Acts 8:35. Then Philip opened his mouth and began at the scriptures and preached unto him Jesus.
Yaani Matendo ya Mitume 8:35 inasema Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu.
Now note this, after he preached Jesus to him, and we talk about being a peacemaker, but it's going to come a time that when you praying for somebody's peace, you're praying for somebody's joy, you're praying that somebody be delivered, be healed from their sickness, that salvation will come up.
Baada ya kumhubiri Yesu, tunazungumzia mleta amani. Utajikuta wakati unamwombea mtu afunguliwe au shida yake muondokee au apone ugonjwa wake, utakuta jambo la wokovu lazima litakuja.
We always witness Acts 2:38. We always witness baptism in Jesus' name, infillment of the Holy Ghost. That comes with everything. Why? Because we don't know we'll ever see that person again, and they need the Holy Ghost.
Muda wowote ule tukijua tunamhudumia mtu na wokovu wake labda hatuna uhakika nao, tunawahubiria Matendo ya Mitume 2:38 kwa sababu hatujui nafasi gani nyingine tutaipata ya kuongea nao tena.
And our obedience to God, when he said preach the gospel to every creature throughout the whole world. So we being obedient unto the Spirit,
Tunakuwa tunatii neno la Mungu tuliloambiwa, twendeni ulimwenguni tuhubiri neno la Mungu kwa viumbe vyote.
the Spirit of God.
Roho wa Mungu.
So he preached Jesus to him, and the eunuch said, well, here's water. What's stopping me from being baptized?
Unaona, baada ya kumhubiri Yesu, yule towashi akauliza, haleluya, akakuta maji, akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
In 8:37, verse 37, this is important. And Philip said unto him, do you believe it with all your heart? Then I'll baptize you. Thou mayest. And he answered and said, I believe Jesus Christ is the Son of God.
Amen.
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 Read that, please.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
The man of God said, if you believe with all your heart that Jesus, you know, I'm paraphrasing as well, that Jesus is Lord, he preached Jesus to him.
Yaani alimuhubiria Kristo kwake.
Over 2,000 years ago, he preached Jesus to him, and the man wanna be baptized.
Unaona, baada ya kuhubiriwa miaka 2000 iliyopita, alipohubiriwa Kristo alitaka kubatizwa.
He preached Jesus to him, and they was in a desert.
Na alikuwa kwenye jangwa.
And the man said after he preached Jesus to him, here's water.
Na
What's stopping me from being baptized?
yule mtu akaomba kubatizwa.
And he said, if you believe with all your heart, then I will baptize you. Thou mayest.
Akasema iwapo unaamini kwa moyo wako wote, basi unaweza kubatizwa.
Confession, those that confess Christ is of Christ.
Wale wanaomkiri Kristo ni wa Kristo.
Amen. So he confessed, hallelujah, I believe that Jesus Christ is the Son of God.
Alikiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
It didn't just stop with his confession.
Haikuishia tu pale kwenye maneno lake.
But in his confession, he was baptized in Jesus' name.
Katika kukiri akaomba kubatizwa kwa jina.
For the next scripture say in Acts 8:38,
Mstari wa 38.
it says, and he commanded the chariot to be still, and they went down both into the water, both Philip and the eunuch, and he baptized him.
Inasema akaamuru lile gari lisimame, wakatelemka wote majini, wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Hallelujah. So all those that confess Jesus as your Lord and Savior, you repented of your sins and confessed him. Hallelujah. It's another step you got to take. Unless a man is born of the water and of the Spirit, you can't see or enter the kingdom of God.
Ndiyo maana huwa tunasema na kurudia, yoyote yule anayemkiri Kristu, kuna bado hatua ya kutimiza. Kama unamkiri Kristu na hujabatizwa kwa maji mengi, unatakiwa ukabatizwa kwa jina la Yesu.
Jesus told John the Baptist, allow it to be so now, for we must fulfill all righteousness. And Jesus was baptized in the Jordan of John the Baptist
Unaona, Yesu alimwambia Yohana Mbatizaji, hebu tutimize maandiko, alipokubali batizo lake kama mfano wa wokovu wake.
as an example of our salvation.
Ndio maana wanaokolewa kwa maji na kwa Roho, kwa moto.
Hallelujah. Hallelujah. I'm proving the word here.
Wanafahamu. Anahakiki maandiko.
I'm proving the word here.
Anahakiki maandiko.
Don't resist the Holy Ghost.
Usibishie kumbishia Roho Mtakatifu.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye kusikia asikie Roho wa Mungu anachosema.
Amen. So he baptized him. They both went down. The scripture said Philip and the eunuch went into the water and they were baptized. And he baptized him. And the verse 39 says, and when they were come up out the water, the Spirit of the Lord caught away Philip, that the eunuch saw him no more. And he, the eunuch, went on his way rejoicing. Hallelujah.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena.
Thank you, Jesus.
Basi alikwenda zake akifurahi.
The scriptures say baptism now saves. Hallelujah.
Neno la Mungu linasema ubatizo unaokoa.
Take me to the water, be baptized in the name of Jesus.
Nipeleke kwenye maji nikabatizwa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Be a peacemaker.
Haleluya. Kuwa mleta amani.
Hallelujah. When the opportunity presents itself, be a witness.
Haleluya. Nafasi ikipatikana, mshuhudie Kristo.
Give him Jesus.
Mpe Yesu. Watu Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Philippians 4:7.
Wafilipi 4:7
And the peace of God, which passes all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. The peace of God.
inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
The peace of God, the peace that God gives you, the peace of God, the peace that God has left you is going to, hallelujah, that's going to keep you, hallelujah, your heart and your mind.
Yaani itakuhifadhi roho wako na akili zako.
Amen.
Amen.
That passes all understanding.
Haleluya. Yani inaoshangaza kabisa akili zote.
The people don't understand why we say what we say,
Watu hawaelewi kwa nini tunasema mambo tunayosema wakati mwingine.
why we do what we do.
Tunafanya tunayofanya.
Amen.
Amen.
But they have to do what God say to understand,
Inabidi watimize Mungu anayosema ili waweze kuelewa.
that they may have eyes that they may see
Ili wawe na macho yanayoona na masikio yanayosikia.
and ears that they may hear, and that God will not only heal their land, but heal their bodies as well.
Mungu atawaponya miili yao na miili yao, roho zao na miili yao pia.
Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That my people that are called by my name
Iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watafute uso wangu, waombe, wageuke kwenye njia zao, atawasikia
shall humble themselves, seek my face, pray, turn from their wicked ways, then God said, I'll hear from heaven. He'll come down and he'll heal their land, and he'll convert them. He'll bless them.
na atawabariki na atabadilisha mambo.
But you got to do those four things.
Inabidi ufanye mambo hayo manne.
Hallelujah.
Haleluya.
And the only way, and then when you do those things, you could be a peacemaker.
Na utakapoyafanya hayo mambo utakuwa mpatanishi,
Amen. Because you have communication with God.
kwa maana una mawasiliano na Mungu, una ushirika na Mungu.
You have fellowship with God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Philippians 4:8.
Wafilipi 4 mstari wa 8.
It says, finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things that are honest, whatsoever things that are just, whatsoever things are pure, whatsoever things that are lovely, whatsoever things that are good, of a good report. Hallelujah. If there be any virtue and if there be any praise, think on these things.
Haleluya. Yaani tunaambiwa hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Amen. Think on these things. Think on those things with the truth.
Yaani sema ya mambo ambayo yakiwa kweli, yale yakiwa ya
Think on things that are honest. Think on things that are just, that are right.
haleluya, yale ambayo ni haki,
Think on things that are pure, which are clean.
ambayo ni masafi,
Your pure mind, gird up the loins of your mind.
akili iliyotakaswa, yaani ufahamu wako uliotakaswa.
Your pure mind. Your clean mind.
Haleluya.
Whatsoever things that are lovely, things that are of good sight, things that are lovely, things that are good.
Mambo ambayo yanapendeza, mambo ambayo ni mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatsoever things of a good report.
Mambo ambayo ni taarifa njema.
You may hear a victory report of somebody been maybe in a coma in the hospital, or somebody that had brain surgery, or somebody that had a new heart put in, or something, and they have a testimony of healing and deliverance of the Lord. Hallelujah. Of a good report. Think on those things.
Unaweza ukasikia, yani fikiria mambo ambayo na ni shuhuda njema ambazo umesikia, labda mtu amepona, alikuwa mgonjwa,
It may have happened to you. You have a testimony that you could share of a good report.
au kama wewe una shuhuda, share hiyo testimony.
Amen.
Haleluya.
Amen. So, and if it be any virtue, if it be anything of praise, think on these things.
Wazia mambo mema muda wote.
If it be of anything of healing, virtue, if it be of anything of praise, to give God glory, think on these things and be a peacemaker.
Kitu cha kumpa Mungu utukufu.
Amen.
Waza hayo. Hiyo inaleta amani.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. I believe Isaiah 26:3. All right.
Isaya 26:3.
Amen. I want you to read that.
Isaiah 26:3
Isaiah 26:3. The Lord will give, hallelujah, the Lord will give you perfect peace whose mind who stayed on him. Why? Because you trust in him. Perfect peace, God said, I will give you.
inasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumaini.
Keep your mind on Jesus.
Yaani weka ufahamu wako kwa Yesu.
Continue to look to the hills from which comes your help.
Endelea kuangalia mlimani ambapo tumaini lako linatoka kwa Bwana.
Your help coming from the Lord. It comes from the Lord.
Linatoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, why? Because he will give you perfect peace. Why? Because your mind is on him and that you trust him.
Yaani kwa sababu unamwamini.
You trust God.
Ufahamu wako, akili yako yote iko kwake na unamwamini.
You believe God.
Unamwamini.
You confess God.
Unamkiri Kristo Yesu. Unamkiri Mungu.
Hallelujah. You are a baptized believer in God.
Umebatizwa katika Yesu.
Amen.
Amen.
He baptized you, hallelujah, also with the Holy Ghost and with fire.
Amekubatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto.
Hallelujah. You get the Holy Ghost?
Haleluya.
Hallelujah. Take me to the water. I need to fulfill all righteousness. I got to be baptized in Jesus' name.
Kutimiza kweli yote inabidi nibatizwe kwa jina la Yesu.
You can get the Holy Ghost first,
Huwezi, unaweza ukapokea Roho Mtakatifu kwanza, lakini bado inabidi ubatizwe.
but you got to be baptized. You might have been baptized,
Inawezekana umebatizwa kwanza,
but believe God for speaking in tongues as the Spirit give us. Believe God for the new birth. Hallelujah. Believe God for the Holy Ghost, and he will, hallelujah, fill you with his Spirit.
basi mwamini Mungu akujaze mpaka unene kwa unene na lugha mpya ya mbinguni.
Water and spirit to enter the kingdom of God.
Maji na Roho kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
I didn't say it.
I didn't write it, but the Lord commanded.
Sikuandika hiyo, sikusema hayo, bali Bwana ndio ameamuru.
And the same one you confess as being Lord and Savior and your God, hey, amen. What he said to one, he said to all.
Anachosema kwa mmoja anasema kwa mwingine.
Amen.
Ametuamuru wote. Haleluya.
Whosoever will, let him come.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Philippians 4:9.
Wafilipi 4 mstari wa 9.
Those things which ye have both learned and received and heard and see in me, do.
Amen.
Amen. And the God of peace shall be with you. Those things that you heard and you seen in me and Evangelist Sims, hallelujah, and those anointed men and women of God that are standing for the truth. Hallelujah.
Haleluya.
The God of peace shall be with you if you do those things.
Yaani mambo yale ambayo mmejifunza kutoka kwetu sisi wawili na watumishi wengine wa Mungu, basi mkayatimize hayo.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. Did you read that verse?
Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Hallelujah.
Haleluya. Ngoja let me repeat that. 4:9. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
2 Corinthians 13, verse 11.
Ukisoma Wakorintho 2 sura ya 13 mstari wa 11.
Yes. I will read. Finally, brethren, farewell. Be perfect. Be of good comfort. Be of one mind. Live in peace. And the God of love and peace shall be with you.
Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
Amen. The songwriter said, very well.
Amen.
If I never see you anymore, very well. I will meet you on the other shore.
Kuna wimbo tunaimba kwamba kwa heri, kama nisipokuona tena, kwa heri, tutaonana ng'amboni.
Another verse, he said, live the life. Live the life. If I never see you anymore, live the life.
Na
I will meet you on the other shore.
yani mstari mwingine unasema wa wimbo huo unasema, ishi maisha, ishi maisha ya Kristo, nitakutana nawe ng'amboni.
Amen. Live a holy life. Live a sanctified life.
Ishi maisha ya mtaua, ishi maisha ya mpatanishi.
Live a peacemaker life. Hallelujah.
Haleluya.
You're making peace.
Unaleta amani, unapanda mbegu njema.
You're sowing good seed. Hallelujah. Thank you, Jesus. You're giving God glory.
Asante Yesu. Unampa Mungu tukufu.
Hallelujah. You're making full proof of your ministry.
Una hakika kabisa ile huduma iliyoko ndani yako.
Hallelujah. He said, be perfect. Somebody said, well, I ain't nobody perfect. You shaking the filthiness of the flesh and perfecting holiness. That's something that we do every day.
Tunaambiwa tu wakamilifu. Mwingine anaweza akasema haiwezekani mtu kuwa mkamilifu, lakini tunaambiwa tujikumute ule ubovu ambao tulikutwa nao na Yesu.
Don't look at the natural definition of perfect. You look at the spiritual definition that God accepts through his Spirit.
Usiangalie maelezo ya ukamilifu wa kimwili, angalia neno la Mungu linavyosema, ukamilifu unaoanza kwenye roho ambao unashinda mwili,
And being holy as he is holy.
na kuwa mtakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
Amen. And living a righteous and sanctified life
Kuishi maisha ya utauwa, ya kujiweka kwa wakfu mbele ya Mungu aliye hai.
before a living God. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. And be of good comfort. Hallelujah. Be comforted.
Na uwe ufarijike, ufarijike.
Be of good cheer, knowing that the Lord is coming back. Hallelujah. To rapture this church and rapture you.
Ukijua ujue Mungu anarudi kukupeleka mbinguni.
To take you home. Be comforted.
Kuwa na faraja.
Don't be shaken by every wind of doctrine
Yaani usitikiswe na injili za aina mbalimbali
and the things that people do around you and what man says.
na watu wanachosema.
God said, keep your face like a flint.
Mungu anasema weka moyo wako ukawe, usiogope.
Don't be afraid. Hallelujah. But be strong. Be encouraged.
Kuwa mwenye nguvu,
Amen. And have the patience of the saints.
kuwa na uvumilivu wa watakatifu,
And knowing whatsoever you ask for by faith, God will do it.
ukijua kwamba kila unachokiomba kwa imani Mungu atakutendea.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. In mind and living. And he said, be of one mind.
Kuwa na mamoja, akili moja, ukiishi kwa amani.
Live in peace. If you're living in peace, you're going to speak peace.
Kama unaishi kwa amani, utazungumza amani, utapanda mbegu za amani.
You're going to sow seeds of peace. Amen. Good seed of peace.
Amen.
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 And God And the God of love
Mungu wa upendo
and peace, which is Jesus, shall be with you.
ambaye ni Yesu na amani atakuwa nawe.
Amen.
Amen.
Numbers 6, Numbers chapter 6, verse 22.
Okay. Hesabu 6:22.
Verses 22 through 26.
22 mpaka 26.
I want you to read 22 through 26.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, na nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi, ndivyo mtakavyobarikiwa
Read 27 too.
wabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukuhifadhi. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
And I would like to conclude this lesson with a blessing that the Lord told Moses to bless the people with.
Na atamaliza somo hili na baraka ambayo Mungu alimwagiza Musa kuwapa watu wake.
And this is what the Lord said.
Ndipo alipomwambia.
The Lord spoke unto Moses, saying, Speak unto Aaron and unto his sons, saying, On that wise ye shall bless the children of Israel, saying unto them, The Lord bless thee and keep thee.
Yeah.
The Lord make his face to shine upon thee and be gracious unto thee. The Lord lift up his countenance upon thee and give thee peace.
Amen.
And they shall put my name upon the children of Israel, and I will bless them, saith the Lord.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. And we bless you in Jesus' name.
Tunakubariki kwa jina la Yesu.
And we pray that these words will encourage your heart to be, hallelujah, to be a peacemaker, to sow the seeds of righteousness and to do thus says the Lord even more so.
Tunatumaini maneno haya yamekupa moyo kuwa mpatanishi kwa jina la Yesu.
Amen. We pray that somebody at the hearing of God's word will harden not their heart. Their heart will be pricked, and they will seek the Lord to be baptized in his precious name and the infilling of the Holy Ghost, speaking in tongues as the Spirit give utterance.
Tunaomba mtu leo akate shauri na abatizwe kwa jina la Yesu na ajazwe na apate moyo wa kujazwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Be a peacemaker.
Amen.
Hallelujah.
Kuwa mpatanishi, zungumza uhai ili Mungu akupe uhai.
Speak life that God may give you life. Praise the Lord, saints. God be with you.
Barikiwe. Mungu awe nanyi, amani iwe nanyi.
Peace be unto you. God bless.
Bwana Mungu awabariki.
Be a peacemaker.
Kuwa mpatanishi. Amina.